Leo ndio siku ambayo tulikuwa tunasubiri kwa miaka mingi sana na hatimaye siku hii imewadia. Kila mtu anafurahi kuona kwamba jambo hili limetimia. Unajua mara nyingi sana Diamond Platnumz alikuwa anasherehekea siku za birthday tu na watoto wake, lakini hata siku moja Diamond Platnumz hakupata bahati ya kusherehekea siku kuu kama ya Idi au mwaka mpya akiwa yeye pamoja na watoto wake. Hivyo watu wengi sana kuanzia 2018 walikuwa wanamuomba sana Diamond Platnumz at least siku kuu moja tu aweze kusherehekea kwa karibu kabisa akiwa yeye pamoja na watoto wake. Hivyo jambo hili leo limetimia, na asubuhi hii kuna picha mbalimbali na posti mbalimbali ambazo tumeamka nazo. Tunamwona Diamond Platnumz akiwa ametoka kuwapokea watoto wake airport na moja kwa moja kufikia pale nyumbani kwake. Kuna video mbalimbali ambazo zinaonesha pia wamefika pale nyumbani wanaenjoy kwa furaha kabisa. Sasa kuna jambo ambalo limetokea baada tu ya watoto wa Zari the Boss Lady kuingia Tanzania. Kuna jambo ambalo limetokea. Ukiingia kwenye Instagram ya Tanasha Donna siku ya jana, kuna post ambayo ameiposti ni mpya kabisa ambayo inamuonesha amevalia mavazi ya Kiislamu na pembeni pale tunamuona Naseeb Junior au pacha wa Diamond Platnumz. Lakini kwa chini pale kuna comments mbalimbali ambazo zimepatikana. Pale chini tunaona comments za mashabiki wengi wanamuomba Tanasha Donna aweze kumruhusu huyu mtoto aweze kutoka Kenya na yeye pia aweze kuja Dar es Salaam ya kuwasalimia ndugu zake hapa ambapo kuna Tiffah pamoja na Nillan. Unajua Diamond Platnumz ana watoto wanne. Kuna mtoto wa Hamisa, kuna mtoto wa Tanasha Donna, lakini pia kuna watoto wa Zari the Boss Lady. Lakini kwa bahati mbaya sana watoto hawa kwa pamoja hawajawahi kuonana hata siku moja. Yaani hata siku moja Diamond Platnumz hajawahi kuwakutanisha watoto hawa na waweze kujuana kwamba huyu ni dada, huyu ni kaka. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki sasa wameanza kumwandikia Tanasha Donna, lakini pia wameanza kumwandikia Diamond Platnumz kwamba afanye juu chini, kwa sababu siku bado zipo na masaa yako mengi tu bado, hivyo afanye juu chini aweze kuwakutanisha watoto wake, kwamba Diamond Platnumz leo hii aweze kumkutanisha mtoto wa Tanasha Donna pamoja na watoto wa Zari the Boss Lady. Hilo ndio jambo ambalo mashabiki pamoja na watu wengi sana wanaliomba moja kwa moja kupitia Instagram. Ukiingia leo comments nyingi ni hivyo. Sasa unahisi Tanasha Donna ataweza kukubali mtoto wake aondoke Kenya na aweze kuja Tanzania japo kwa masaa 5 au siku nzima aweze kuwasalimia ndugu zake, kwa sababu pesa zipo? Kwa nini Diamond Platnumz leo hii asiamue tu kwamba watoto hawa waweze kujuana? Hilo ni jambo ambalo kila mtu analiombea, na Diamond Platnumz akifanya hivyo basi itakuwa ni jambo zuri sana, kwa sababu imagine Tiffah sasa hivi ni mkubwa, anazidi kukua na Tiffah pia anazidi kukua vizuri tu. Sasa ingekuwa ni jambo la maana sana kama Diamond Platnumz angechukua maamuzi ya kuwakutanisha kabla hawajakuwa watu wazima. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi sana wanamuomba Diamond Platnumz, lakini pia wanamuomba Tanasha Donna ataleta aina yote ya ugumu, basi aweze kujirainisha kidogo na aweze akafanya juu chini kuwakutanisha watoto hawa waweze kukutana na waweze wakafahamiana kabla hawajawa watu wazima. Hilo ndio jambo ambalo linaendelea. Hebu basi hapo chini naomba uweze kuniambia ushauri wako pamoja na mawazo yako kuhusiana na hili jambo. Unahisi ni jambo sahihi au unahisi ni wazo zuri la Tanasha Donna kuwakutanisha watoto hawa wa Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior? Nikushukuru sana. Hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima hii ambayo inaongelewa sana siku ya leo kupitia Instagram. Nikushukuru na nikutakie siku njema. Asante sana. Watoto.
No, I'm get babake.
Hello, Baba.
But yeah.
Naambia babake.
Watoto wake.
Naambia babake.
Watoto wake.
Naambia babake.
Watoto wake.
Naambia babake.
Watoto wake.
Naambia babake.